Swala la umeme, tunashukuru kata yetu ina umeme na tunavyoongea katika baadhi ya maeneo ambayo mimi nilipoingia 2020 nikuta hayana umeme. Kwa mfano shule ya sekondari Kitongoni kote nilikuta hakuna umeme, lakini hivi tunavyoongea wameweza kupata umeme, kwa maana ya kwamba tuliomba nguzo TANESCO, nguzo zimesogea katika maeneo yote hayo yaliokuwa hayana umeme na wote sasa hivi wana umeme. Tunashukuru serikali sikivu ya rais wetu mpendwa, tumekuwa kila tunapotoa shida za wananchi wanaweza kufikiwa kwa haraka. Pale eneo la shule ya msingi Kitongoni, eneo lote lile la Usagara lilikuwa halina umeme. Tulisogeza umeme shuleni kwa kuleta nguzo 10 na nguzo 5 tukaingiza kwa wananchi, kwa hiyo wamepata umeme. Eneo huku la zahanati kwenye eneo la Migazini wanapaita, pia kulikuwa kuna umeme. Tumesogeza nguzo mpya na kuingiza umeme kwa wananchi. Kwa hiyo tunashukuru kwa sasa hivi kata yetu haina shida ya umeme. Tunashukuru katika kipindi hichi cha awamu ya sita vijana wetu wameweza kupata mikopo. Kuna vikundi vya kina mama na vijana ambao wamepata mikopo. Mfano, kuna kikundi cha vijana ambao ni wa Kitongoni wameweza kupata mkopo hadi wa milioni 20. Kuna vikundi vya kina mama, kikundi cha kina mama hapa Ghazali wamepata mkopo. Kuna kikundi cha kina mama huku Mnazi Mmoja wamepata mikopo. Vikundi karibu vinne vimepata mikopo katika wakati huu. Tunashukuru na wenyewe wamekuwa ni warejeshaji wazuri, kwa hiyo ni watu ambao wanakopwa na wanakopesheka. Mikopo imetolewa katika vikundi vingi kwenye kata yetu, tunashukuru na tunaendelea kuhimiza zaidi vijana wajiweke katika vikundi. Wanapojiweka katika vikundi ni rahisi serikali kuwafikia na kuwapa mikopo hii ambayo inatokana na mapato ya ndani na makusanyo ambayo halmashauri yetu imeyapata kutokana na vyanzo vyetu. Cha ziada cha kumalizia, mimi ni waombe wananchi na wakazi wa Kigoma. Sisi wakazi wa Kigoma tutakuwa ni wachoyo wa shukurani tusipoonyesha heshima kukichagua Chama cha Mapinduzi. Ni wa kweli na tuwe wa kweli kutoka kwenye dhati ya mioyo yetu. CCM Kigoma awamu hii ya sita imefanya mambo makubwa. Katika kipindi cha awamu ya sita cha rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, serikali imeleta katika mkoa wa Kigoma trilioni 11.5. Trilioni 11 ni pesa nyingi sana ambazo mtu mwingine anaweza kusema ziko wapi hizo pesa, mbona hatuzioni? Lakini huwezi kuziona moja kwa moja, utaziona kwenye miradi. Leo tunavyoongea, serikali imeweza kuleta umeme wa gridi ya taifa Kigoma. Leo Kigoma tunapata umeme muda wote kama wanavyopata Dar es Salaam, kama wanavyopata Mwanza. Lakini leo kupitia umeme huo ambao umeletwa kupitia gridi ya taifa tumeweza kupata viwanda. Sasa hivi tunavyoongea Kigoma tuna kiwanda huku Ujiji cha simenti. Leo Kigoma vinatengenezwa viwanda vya utengenezaji wa juisi hizi za matunda. Leo Kigoma vinatengenezwa viwanda vya kutengeneza mambo mbalimbali kwa ajili ya soko la Kongo. Lakini leo tunavyoongeza trilioni 11 zimeletwa pale, tumeletewa sehemu maalum ya kutengenezaji wa meli, yani chelezo, zimeletwa bilioni kadhaa. Imeletwa pesa kwa ajili ya ukarabati wa MV Liemba, MV Mwongozo na utengenezaji wa meli mpya ambayo itakuwa na uwezo wa kutoka asubuhi Kigoma inakwenda Kongo na jioni inarudi Kigoma. Tumeletewa pesa Kigoma hii hii kwa ajili ya ujenzi wa vyuo ambavyo vinaweza kuaccommodate watu au wanafunzi wasiopungua 3,000 hadi 5,000. Tumeletewa chuo cha TAA cha mambo ya uhasibu. Tumeletewa chuo cha afya cha Muhimbili ambacho hicho chuo cha Muhimbili kitakuwa ni chuo na hapo kutakuwa na hospitali ya kanda. Pesa zote zimeletwa na rais wetu mpendwa wa serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuinua mzunguko wa fedha Kigoma. Lakini tumeletewa pesa za ujenzi wa airport ya kisasa ambao kila mtu akipita sasa hivi pale eneo la airport inatengenezwa airport moja kubwa ya kisasa ambayo itakuwa na uwezo wa kupokea ndege za aina zote. Leo tunavyoongea SGR inakuja Kigoma na itavuka hadi kwenda Burundi. Kwa hiyo uchumi wa Kigoma unaenda kufunguka ndani ya muda mfupi. Kigoma itakuwa ni Kigoma yenye neema. Leo ukipita Kigoma kila sehemu inachimbuliwa, wakandarasi wako site wanachimba, wanatengeneza miradi mikubwa. Soko la Mwanga linatengenezwa, barabara ya kutoka Ujiji kupitia nyuma mpaka Katonga inatengenezwa, daraja la kuvuka mto Lichwe linatengenezwa, mwalo wa kisasa Katonga unatengenezwa. Kwa kila sehemu unakuta ardhi inachimbuliwa, miradi inajengwa na mkoa unaenda kubadilika kwa kiasi kikubwa. Kwa kumalizia, ni waombe watu wa Kigoma, ni lazima tumpe kura nyingi rais wetu mpendwa, kura za heshima, kura za kuonyesha kwamba tuna shukurani. Trilioni 11 katika nchi hii, inawezekana Kigoma ikawa mkoa wa pili au watatu kwa pesa nyingi ambazo Mheshimiwa Rais na serikali anayoongoza wameleta katika mkoa wetu. Shukurani yetu sisi ni kumpa kura za kishindo na kuweza kuonyesha.